Kesi nyingi zinazokuja polisi, mtoto amebakwa na baba mzazi, mtoto amebakwa na mjomba, yani ndugu wa karibu, wale wale tunaoamini kukaa na watoto wetu. Kwa hiyo tujitahidi kama wazazi, hata kama unapeleka hela mtoto huko aliko, lakini hakikisha unamfuatilia pamoja na ubize tulio nao, kumfuatilia mtoto wako, kuwa wakati mwingine unamuogesha, wakati mwingine unamchunguza, wakati mwingine unaongea naye ukweli. Yale mambo sasa ya kufichana, huu ulimwengu sio wa kuficha, kwa sababu utamficha, kuna mahali ataambiwa au atakuwa hajui. Tumepita shule mbalimbali, sisi mazingira yetu sisi tunajuana, yani maisha yetu sisi, utampa mtoto hata 500 ya kula shuleni au buku, lakini kuna watoto wengine ambao tayari wana vitendo hivyo, anampa mwanao shilingi 10,000 au anamuonyesha misimbazi miwili, alafu anamwambia vua nguo au mimi fanya hivi, mimi nitafanya hivi. Kama yule mtoto hajapata elimu, anaona ni kitendo ambacho hakina madhara, anaona kwani hata nikivua mimi nikipata ile hela kuna shida gani? Lakini madhara ya kulawitiwa, watoto wanakuja kuwa mashoga, watoto wanakuja kuwa hawana watoto, tunakuwa na kizazi tofauti. Lakini pia pamoja na kazi tunazozifanya, tukumbuke kwamba kuna Mwenyezi Mungu aliyetupa uhai wa kuweza kuwa na nguvu, tupate muda wa kuwa na ibada. Kama ni Muislamu, uende siku za ibada, jitahidi. Kama ni Mkristo, hata kama basi huendi kanisani au msikitini, lakini tenga muda wa kuongea na Mungu. Manake Biblia ya kwa sisi wa Kristo inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba, haja zenu na zijulikane na Mungu. Sio kila kitu cha kumsimulia mwenzako.
Kuna wakati mwingine sasa unaona kama unamuelimisha, lakini kwa sasa hivi, kwa watoto wa sasa hivi ni vyema ukatumia elimu ya kuzungumza naye. Utamchapa, lakini pia utatumia elimu ya kuzungumza naye, utapata ukweli. Na tumeweza kushuhudia kesi nyingi ambazo mama anakaa na mtoto wake, anakaa anamueleza, unaona namna gani anafunguka kuliko ile kipigo. Anasema mimi nikipigwa kikiuma kinauma basi. Kwa hiyo unakuta mtoto anaendelea labda na vitendo vingine ambavyo wewe vinaweza kusababishia na kufanyia ukatili. Wakati mwingine pia tunaweza tunafanyia ukatili na waume zetu nyumbani wa kipigo cha kupitiliza. Msisite, mnakuja. Usiseme ngoja nimkomoe. Wakati mwingine unafanya kukomoa, unamwachia mpaka watoto. Unasema ngoja tu nimwachie na watoto, sasa amenipiga. Kumbe unajikuta na yeye pia unamfanyia kitendo cha kukatili mwanao. Umeelewa? Kwa hiyo unachopaswa uje kwenye kitengo cha dawati, tutakusikiliza na tutakushughulikia mwanzo hadi mwisho. Na kwa bahati nzuri sisi dawati la stakishari tunapeleleza wenyewe. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunaenda sambamba mpaka kwenye ufuatiliaji wa mahakamani. Awi? Tunasikilizana akina mama eh? Sawa.
Nimekaa kwa miaka 10 kwenye huu mtaa, sijawahi kupata kitu kama hichi, kuzungumza na hawa wahudumu wa mabaa katika jambo kama hili la ukatili wa kijinsia. Nikushukuru sana RPC kwa hili, na hili nimelipokea na mimi nitaliendeleza pale ulipolianza. Asante sana. Ndugu zanguni, sote ni mashahidi. Sisi ni vijana wengine tunakuja kwenye mabaa kila leo, lakini swala zima la ukatili wa kijinsia kuna wakati tunaona kama ni kawaida, lakini lazima tutambue kwamba hili jambo sio la kawaida. Kuna hali unaweza kwenda kuomba kazi hizi hizi za hudumu wa mabaa, unakutana na meneja wengine sio waaminifu, anakwambia nikupe kazi lazima niwe na wewe. Sasa jiulize, utafanya kazi hapa kwa miaka mingapi na utaenda sehemu nyingine na sehemu nyingine, utatembea na wangapi? Si unanielewa vizuri eh? Jiulize utatembea na wangapi? Maana yake maisha ni kubadilika. Leo uko smart, kesho utaenda Java, kesho kutwa si upo Airtel, si uko wapi, kwa sababu ya maisha jinsi utakavyoona kwenye maslahi. Sasa kama kila baa ili upate kazi lazima utembee na manager, si mkurugenzi, utatembea na wangapi? Kwa hiyo mtu wa kwanza wa kulinda status yako ni wewe mwenyewe. Mtu wa kwanza wa kulinda utu wako ni wewe mwenyewe kwa umri wetu. Lakini pia tunafanya hizi kazi. Kuna kipindi hizi kazi zilikuwa zinazungumzwa vibaya sana, wote mashahidi, si ndio? Lakini tutambue kwamba kazi ni kazi. Kikubwa ni wewe kuithamini kazi yako.
Hapa tunazungumzia masuala ya ukatili wa kijinsia. Mmeshapata picha namna gani ukatili unafanyika, lakini kwa sasa msikae kinyonge. Mmeshapafahamu wapi mnatakiwa mripoti matukio ya kikatili. Toa taarifa kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, toa taarifa dawati la jinsia na watoto pale Stakishari. Pia unaweza kutoa taarifa kwangu mimi polisi kata. Masaa 24 nipo hewani na ninafika kila sehemu ndani ya kata hii. Ukiwa na tatizo linalohusu masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini tatizo la kiuhalifu kwa namna yoyote, na kuhakikishia kuwa polisi kata nipo, nipe taarifa, tutalishughulikia swala hilo kwa uzito wa hali ya juu na utapata haki yako. Usikae kinyonge. Kuwa Bamedi hapa haimaanishi wewe umetengwa na jamii. Bado sheria zinakulinda. Watu wanatakiwa wakufanyie mambo yako kiutu kama watu wengine. Kwa hiyo mimi niwatoe wasiwasi na niwaahidi ushirikiano nikiwa kama polisi kata kwamba hatutaki kuona matukio ya kikatili wa kijinsia yanawatokea ninyi na jamii ya kata hii ya Kipawa. Ni 0684 0684 44 36 91. Nairudia 0684 44 36 91. Naitwa Assistant Inspector Ramadhani Mkoroma.
Awi, naitwa Dr. Debora Magiligimba, ni kamishna msaidizi wa polisi, ndio kamanda wa polisi wa mkoa wa Ilala, kiwemo na kata hii ambayo ninyi mnafanyia kazi. Mimi niliona leo nizungumze na ninyi. Ni kundi ambalo limesahaulika kidogo. Nikasema nikutane na ninyi tuzungumzie masuala ya ukatili wa kijinsia. Nataka muwe mabalozi wazuri. Mengi yameongelewa, sitaki nirudie hata moja. Lakini naomba niwaambie nyie mabinti, kuna mwenye umri wa miaka 50 hapa? Huwa wanaenda wapi? Huwa wanaenda wapi? Umri wenu huu mnapofikisha miaka 50 hivi wanaendaga wapi? Tunarudi kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kuwa na vision, kuwa na malengo, kuwa na matarajio. Umri huu unaruhusu kufanya kazi hii, lakini itafikia wakati ni kama sisi huwa tunastaafu. Kwa hiyo na ninyi kuna wakati wa kufanyaje? Wa kustaafu. Kwa hiyo tushirikiane na jeshi la polisi tunapoona kuna viashiria vyovyote kwenye eneo lako la kazi, wanapanga kabisa live na wewe umesikia, tuma message tu, alafu sema wamekaa upande gani, wamevaaje, wewe endelea na kazi yako. Awi awi, hilo mmenielewa vizuri. Lakini wapo hapa wengine ni akina mama, wengine ni mabinti, lakini mmeshatendwa, mlishatendwa, lakini mkasema potelea mbali. Sasa jeshi la polisi tuna ofisi maalum. Yaani mko hapa mlishafanywa vitendo vya ukatili, lakini mkaona tu ya nini, mkaona kama vitu vya kawaida. Jeshi la polisi tuna ofisi maalum kabisa inayohusika na haya makosa ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Mko maeneo haya au maeneo mnayoishi, wengine labda mnatokea sehemu za mbali huko, nenda kituo chochote cha polisi, ulizia tu dawati la jinsia na watoto. Tunataka wanawake muwe na amani. Jeshi la polisi Tanzania linataka akina mama wawe na amani muda wote. Awi awi, ukishatoa taarifa yako hiyo itashughulikiwa na jeshi la polisi. Lakini tusikae tukajibana ukawa mtu sitaki kusikia eti mhudumu wa baa amejinyonga. Yaani mfanyakazi wa sehemu kama hizi eti umekunywa sumu kwa sababu ya jambo fulani. Na mengi yanayopelekea watu kujinyonga au kunywa sumu ni haya masuala ya ukatili, unyanyasaji wa nini? Wa kijinsia. Kwa hiyo tufunguke. Ofisi zetu ziko wazi. Tufunguke tukatoe taarifa dawati la jinsia na watoto. Awi, tumeelewana akina mama?
Lakini kazi zetu hizi tunakesha. Mara nyingi unaingia shifti za usiku kukesha. Na unapokuwa umeingia shifti ya usiku kule nyumbani, yawezekana kabisa una msaidizi au huna msaidizi. Kama huna msaidizi, yawezekana inakulazimu kubeba mtoto na kumpeleka sehemu nyingine kwa usalama zaidi. Awi. Sasa tunaporudi, tujitahidi kuwakagua watoto wetu. Tujitahidi kuwaangalia watoto wetu. Tumeelezwa kuna baadhi ya wasaidizi wa nyumbani wanakuwa na toi za organ ya kiume. Ifike mahala basi tunapomleta binti tumfanyie upekuzi. Tunaelewana wazazi wenzangu? Tumpekue, tuangalie na vitu gani kwenye mizigo yake. Sasa kama ifikie hatua hiyo, hata ukiuliza kwa majirani, kuna mtu yeyote anakujenga nyumbani, utasema hakuna. Kumbe yule msaidizi ndo ana kifaa kama hicho cha kumfanyia ukatili mwanao, awe wa kiume au wa kike. Kwa hiyo tuwe makini sana wazazi. Awi, tumeelewana? Tumeelewana? Tuangalie watoto wetu, tuwakague, saa nyingine tuwaogeshe sisi wenyewe. Siku unaingia wewe mchana kazini, basi ile asubuhi ile weekendi, angalia watoto wako wako salama. Awi, lakini nidhamu kazini, uaminifu na uadilifu. Naongelea uaminifu kwa ajili gani na uadilifu? Najua wanawake wengi tunaaminiwa kazini. Awi, wafanyakazi wa kike tunaaminiwa kazini. Usikubali kurubuniwa na mtu yoyote. Kwa maana ipi? Kwa maana kwamba kuna baadhi ya watu ambao sio wema wakakufata wewe, wakakurubuni. Kisa tu kuna mteja ambaye kila siku yuko sehemu unayofanyia kazi, lakini huyo mteja huyo amekorofishana na mtu mwingine nje ya ofisi yako. Naomba tusikilizane hapa akina mama. Halafu wewe unaletewa sumu kwa ajili ya kumwekea binadamu mwenzio. Kwenye hilo nisingependa litokee kabisa kwa mkoa wa Ilala. Nimeamua niongee na ninyi. Tusikubali hata kidogo. Mtu kama huyo akikufata anakupa sumu kwa ajili ya kumwekea mteja, kisa amekosana naye eneo jingine kule, tupeni taarifa. Usikubali. Narudia tena, usikubali kufanya kitendo kama hicho. Ni kosa la jinai. Awi, tumeelewana wanawake wenzangu? Tumeelewana vizuri? Tuwe waadilifu, tuwe waaminifu, tujiheshimu tukiwa kazini. Vinginevyo ni kazi kama zilivyo kazi nyingine. Wapo wengine humu wamejenga, wapo wengine humu wanasomesha watoto. Lazima tuiheshimu sasa hii kazi yetu. Awi, awi.
Asilimia nyingi huwa wanaidharau, hata hawa wanayekuja sisi tunakuja kuwahudumia. Huwa sometimes wanatuita majina ya ajabu, ndo kama hivyo mama alisema sometimes akushika maziwa, akakushika sehemu ambayo binafsi unakuwa haujairidhia. Ila kwa nyie jinsi mlivyokuja, mmetupa akili ya kutambua nini nitakuwa kufanya, na pia tumetambua kwamba ni nini, kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine. Na pia tunashukuru nyie kufika, kwamba tunajihisi kwamba na sisi tuna uthamani kama waliokuwa nao kazi sehemu zingine.
Jamani, napenda kuwashukuru kwa kujeni hapa, kwa sababu wanawake wengi tulioko hapa wanaona tunavyofanya kazi za baa, wengi wanadharau, lakini kwa ujio wenu tunapenda kushukuru pia. Tumeona kuwa ni nyie mnatupa sapoti kubwa sana na kuelewa kuwa riziki inatafutwa mahala popote. Tunapendeni kuwashukuru, asanteni, karibuni tena.
Habari zenu wakubwa mlionizidi, shikamoni. Wala nashukuru sana kwa ujio wenu, nasema asante. Kama alivyotoa dada hapa kwamba kuna wengi ambao walikuwa hawafahamu kwamba yani hata kama akishikwa, akitukanwa, akipigwa hajui aende wapi. Kwa hiyo kwa somo lenu mlolitoa wamepata uelewa na wameelewa na wamejifunza. Nashukuruni sana na karibuni sana.